Sehemu ya Baraza la Kitaifa la Makanisa ya Kenya NCCK kutoka mkoa wa Kiambu na Nairobi limewahimiza Rais na naibu wake kumaliza malumbano ya kisiasa miongoni mwao na wafuasi wao na kukumbatia mazungumzo, kwani malumbano hayo yatatishia kuligawanya taifa.
Mwenyekiti wa NCCK tawi la Limuru, Mchungaji Alphonse Kanga, amesisitiza kuwa pana haja ya viongozi wawili ambaye ni rais na naibu wake kuweka tofauti zao kando na kukumbatia mazungumzo ili kuliongoza taifa mbele. Kanga ameongeza kuwa malumbano ya kisiasa huenda yakakwamisha taifa kimaendeleo na kiuchumi.
His Excellency Dr. Ruto and other concerned stakeholders to facilitate speedy reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. We are repeating this again. We have talked about it before. We remind all that the country is in a very precarious position.
Wakati huo huo, baraza hilo limetaka wafuasi wake wa Kiambu na Nairobi kuhudhuria mkutano wa ushiriki wa umma Jumatatu ijayo na kutoa maoni yao kuhusu mswada wa fedha mwaka wa 2024, wakisema kuwa kanisa lina jukumu kubwa la kutoa maoni yao kama Wakenya katika mchakato mzima.
It has already breached the Constitution by failing to undertake the required boundaries review process. There are also wards and constituencies that require by-election. Nairobi region, take note that processes to implement the report of the National Dialogue Committee, NADCO, are continuing. It is, however, a major concern to us that most Kenyans are neither conversant with nor are they supporting the proposal meant in the report.
Baraza hili pia limehimiza bunge la Seneti kutelekeza ripoti ya mazungumzo ya kitaifa NAD, ikisema imechukua muda mrefu na Wakenya wanahitaji kujua hatima yake.
The piecemeal processing of the NADCO-related bills by Parliament means that the electoral reforms will be affected, but without adequate public participation. That means nobody understands what is in NADCO. We are praying that there will be unity of the president and the deputy and unite us together as a nation. Was the church involved? Yes. Church is involved in every social, economic, political development in their nation because it was our country. And so there's nothing wrong. Disagreement, nobody lives in heaven. Disagreement is normal. But what we need to do when you disagree, you don't stay there. You wake up and move on. You wake up and move on.
Kagonya Gloria, Runinga ya Look Up.